Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Mbwana Ally Samatta ni moja ya wachezaji wa Kitanzania ambao wanafanya vizuri katika bara la Ulaya. Ifahamike mchezaji huyo tumemwona ni moja kati ya wachezaji ambao kila kukicha basi huaga wanaweka rekodi za aina yake. Basi ifahamike siku ya leo mchezaji huyo ameweza kuingia tena katika rekodi nyingine, ambapo katika rekodi hiyo basi kuna wachezaji mashuhuri kama wakina Neymar, Lionelmessi, Cristianronaldo, wakina Luis Suarez wameweza kuingia katika rekodi ambayo Mbwana Ally Samatta ameweza kuingia katika rekodi hiyo, ambapo ifahamike mchezaji huyo kwa sasa ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa katika nchi ya Uturuki, ambapo anachezea klabu ya Fenerbahce na tumeona ameshaweza kuweka rekodi ya aina yake katika nchi ya Uturuki. Lakini ngoja tukwambie rekodi ambayo Mbwana Ally Samatta ameweza kuiweka mbele ya Messi na Ronaldo na wakina Neymar. Ifahamike Mtanzania Mbwana Ally Samatta Samago jina lake limeingia katika orodha ya top 3, yani katika majina ya, yani katika tatu bora kati ya wachezaji 15 wachezaji waliofuatiliwa sana katika mitandao ya transfer market wakati wa usajili wa dirisha la majira ya joto baada ya Messi na Ronaldo. Ifahamike tumeshuhudia kwamba Mbwana Ally Samatta ameweza kukamata nafasi ya tatu, huku jina ambalo lilifuatiliwa sana kipindi cha usajili ni jina la kwanza lilikuwa la Lionelmessi, la pili lilikuwa ni Cristianronaldo, huku namba tatu akiwa ni Mbwana Ally Samatta. Lakini Mbwana Ally Samatta pamoja na Ronaldo hawajapishana sana, huku namba 4 ikikamatwa na Cavani, namba 5 ikikamatwa na Luis Suarez ambaye kwa sasa anacheza Atletico Madrid, na namba 6 ikikamata na Robert Lewandowski. Lakini nafasi ya mwisho ni James Rodriguez akamata nafasi ya 15. Lakini humo ndani tumeona Neymar akikamata nafasi ya 14. Vile vile tumemshuhudia mchezaji kama Havertz wa Chelsea akikamata nafasi ya 10. Kwa hiyo unavyoambiwa Mbwana Ally Samatta mchezaji wa Kitanzania ameweza kuweka rekodi ya aina yake ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakifuatiliwa sana katika mtandao unaotoa taarifa za usajili wa wachezaji, ambapo ameweza kukamata nafasi ya tatu mbele ya nyuma ya Cristianronaldo pamoja na Lionelmessi. Lakini kwa upande mwingine hiyo ni rekodi ya aina yake ambayo Mtanzania ameweza kuiweka katika soka la Ulaya kule akiwa anaitumikia klabu ya Fenerbahce kwa sasa, na ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wana mafanikio. Ifahamike katika klabu ya Fenerbahce vile vile ameshaweza kuweka rekodi ya aina yake ya kuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza ligi ya Uturuki. Vile vile amekuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kufunga goli katika ligi ya Uturuki. Kwa hiyo tunaona Mbwana Ally Samatta ni moja kati ya Watanzania ambao kwa sasa wanaweka rekodi za aina yake katika soka la Ulaya. Japokuwa tushamshuhudia tena ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza ligi ya mabingwa barani Ulaya akiwa na klabu ya Genk, ni Mtanzania wa kwanza kufanya hivyo. Vile vile amekuwa Mtanzania wa kwanza kufunga goli katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo Mbwana Ally Samatta ni nyota ambayo inang'aa kwa sasa katika masikio ya watu wengi na macho ya watu wengi wakiwa wanamtazama mchezaji huyo ambaye kwa sasa anafanya vizuri katika ligi ya Uturuki. Vile vile tulimshuhudia aliweza kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu nchini England, na baada ya hapo akiwa anaitumikia klabu ya Aston Villa ameweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Fenerbahce inayoshiriki ligi kuu nchini Uturuki. Lakini kwa upande mwingine ameweza kucheza mechi mbili na tumemshuhudia mpaka sasa ana mabao mawili, huku mechi ya kwanza akiingia sabu katika dakika ya mwisho, lakini amecheza mechi moja na kufunga mabao mawili. Huyo si mwingine ni Mbwana Ally Samatta ambaye ameweka rekodi ya aina yake siku ya leo. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie katika session ya maoni, wewe unamtakia vipi Mbwana Ally Samatta mafanikio yake? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.